Wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Wote tunaoishi nao hapa Marekani, wote wanaishi pale Afrika, mchana, jioni, majira yote yale pale Afrika, wote wanaoishi Canada, wote wanaoishi popote pale, katika jina la Yesu Kristo na wasalimia. Yesu anawapenda, Yesu anawajali, Yesu anawathamini. Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Alipigwa mijeredi, akatemewa mate, akachapwa makofi ili wewe na mimi tuwe huru. Alifanya yote hayo ili wewe na mimi tuwe huru. Ona tunavyolala kama mizoga, tunaamka asubuhi. Kuna wengi wanaolala lakini hawapati nafasi ya kuamka kesho yake. Kuna wengi wanapoamka kesho yake wanapatwa ghafla na matatizo mbalimbali. Kuna wengi wanaofanya kuamka kesho yake wanapatwa na magonjwa, matatizo ya kifamilia, matatizo ya kimajirani, matatizo ya kimarafiki. Mengi yanatokea katika maisha yao, lakini wewe kile itwapo leo unaamka salama, lakini haujapata na lolote lile baya. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Alfa na Omega. Hakuna aliye kama yeye katika maisha yako. Ona, kuna wengi waliokufa leo, kuna wengi waliopatwa na matatizo leo, kuna wengi waliopatwa na maajali leo, lakini wewe bado upo hai, lakini wewe bado upo hai. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Nasema asante kwa Yesu kwa kuendelea kulinda ndugu zangu, kwa kuendelea kulinda marafiki zangu, kwa kuendelea kulinda majirani zangu nilioacha pale Afrika, pale Canada, pale wapi na wapi, hapa Marekani, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu anaendelea kuwalinda, Baba anaendelea kuwatendea maajabu na miujiza, kwa sababu ni mengi ambayo Ibilisi anaendelea kuwaandalia mchana na usiku, asubuhi na jioni, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ndani yao, vita wanaendelea kuishinda bila hata wao kujua. Ni kwa sababu ya Yesu yumo ndani yao. Asubuhi ya leo hapa Marekani, maombi yafikie kila mmoja ninayemjua na nisiyemjua, apate kuwa na baraka na neema na nguvu na ulinzi siku ya leo. Maombi yafikie kila mmoja anayeishi pale Afrika, anaishi pale Canada, popote pale, katika jina la Yesu Kristo, yaweke baraka na neema na ulinzi katika maisha yao. O Yesu Kristo, ni imani Baba, maombi yatapata kibali mbele zako, au tuachie watu wako, utaendelea kuwalinda na kuwapambana mchana na usiku, asubuhi na jioni, utaendelea kuangamiza, kuteketeza kila yote yale ambayo Ibilisi anaendelea kuandaa katika maisha yao. Maadui ambao ni wanadamu kama wao, waandapo mabaya katika maisha ya ndugu zangu, katika maisha ya marafiki zangu, katika maisha ya watu wako Yesu Kristo, utaendelea kungoa na kuangamiza, utaendelea kusambaratisha na kumwaibisha yule mwovu shetani, katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wetu. Naomba hivyo na kuamini, amina.